Sasa unaona mimi siwezi mprovoke.
Naona kuna Pato. Wameongea na My Ali sana. Who is My Ali? No, they are talking daily. Namba natoa wapi? Niingie hapo kwa contact.
Lakini nakaa tu hivi nasikia vibaya sasa nashindwa.
Pole akiwa aki umechapwa lakini ni sawa tu.
Hata si mambo ya kuchapwa.
Aliingia hapa juzi na fujo ingine na mimi nikamwonyesha mimi sitaki hiyo ujinga yake. Ananishika bana, anataka ni kama kuninyonga. Yaani namuuliza kama mimi anaishi aje kama mimi ni bwana bibi yake.
Kwani anaona ni kama nimepeleka Sami wapi, Mary?
Tuende kwa messages.
Alikuwa ananiambia mimi ndio nilihusika ya kukidnap mtoto.
Yaani yeye hana uchungu.
Sasa nashinda naweza kidnap mtoto wako nimpeleke wapi?
M-Pesa.
Hana uchungu ya mtoto kama venye niko nayo haki.
Confirmed to 50,000.
Shinda akiniambia ati nilikula mtoto.
Aya.
Ila hali mimi nikatai nikapata Sami hata mimi sijui nitafanya nini.
Anadeletingi messages za M-Pesa.
I think hata sitamwachilia. Mimi siku yenye nitapata Sami sitamwachilia.
Miriam, there is another life to start.
Anadeletingi messages za M-Pesa, but naona hapa kuna tu messages mbili za M-Pesa na nimeona confirmed to 50,000 sent to
Ametumiwa 250,000.
250.
250, si ndio hii message ya mwisho?
Wa aki.
Si ndio 50,000
Miriam.
Wa.
ndio hii
Nani amemtumia? Nani amemtumia?
sent to Alicious Bunde. Alicious Bunde ni nani? Jibu. M-Pesa balance 170,000. He he he.
Yeah. Na bwana wako akikuja kwa nyumba na anakuanga tu normal sawa tu.
Bwanako kuna pesa.
Anatumianga bangi.
Hii mimi sijui.
Na message ni mbili tu za M-Pesa, hakuna zingine. Kwani ana deleting ama atumiangi M-Pesa? Ndio hii message mbili, mbili tu za M-Pesa.
Hizo pesa zote.
Hizo messages zingine ziko wapi? Hakuna 170K.
I wish ningekuwa najua pin, sijui pin yake.
Hujui ya M-Pesa.
Sijui.
Sijali Miriam, I was once there, my dear.
Naona kuna Safaricom.
Lakini kitu inaniuma ni lakini sawa tu.
Kwani simu ni mpya?
Lakini siku Sami atakuja. Ya mwanaume atakuwa anatuonea hivi sasa sikudanganya.
Lakini Miriam, chenye naweza kuadvise, kama unaona hiyo marriage ni yako, ng'ang'ana nayo, lakini if it is not yours, this is a toxic marriage.
Acha nipate mtoto. Acha nipate mtoto Mary.
Hii yenye mwanaume kwanza anarusha tu ngumi ya mwanaume du. Kwani anapiga gunia?
Acha nipate mtoto.
Naona wameongea na My Ali. Ali amwambia,
Lakini hadi nasikia ni kama nasikia ni kama hadi ulcers ni kama zimeamka.
shh. Nyamaza, tuna sanitize simu. Ehe, ameongea na My Ali. Anamwambia hello. Acha nianzie juu.
Oh, yeah.
Miriam wetu. Lakini uzuri ni hajamzima. Umemgonga gonga, lakini pole kwa kupiga bwana.
Ah, wacha kushinda ukiniambia hivyo. Acha tu na mimi.
Unajua unaweza nichukia juu ya hiyo.
Ah, Mary. We.
Ni mingi tu hivyo.
Ngoja ni nini? Kwani ina hang hang.
Mimi hadi nasikia kichwa inaniuma Mary.
Hadi kuna missed calls. Ya kwanza ni ya My Ali. Ya pili ni ya 020. Hizo ni manamba za juu, si ndio? 020 si ni manamba yenye mtu akipiga. But this one I receive calls kama hizo.
020.
Hiyo ni ya
Si 07 ndio hii.
Yeah,
02.
Missed calls ya kwanza ni My Ali ya 0794, alafu missed call ya pili si namba 020.
020. 020.
Hiyo namba zenye watu wananunuanga majuu.
Miriam,
Aya, sikizeni. Acha tusome ya My Ali. Aha. Hii ni lini? Tuko mwezi gani?
Tuko September, October.
Tuko Oktoba.
Naambia, I want to plan something. Imeanzia hapo. September tarehe 8. I want to plan something. Nikamwambia, hey, what's on your mind? Kamwambia, I have my wife here and she is not listening to me. Mimi hata nimempiga mpaka nimechoka, but I want to make her regret. Ali akamwambia, I'm here for you boss. You know, zangu hazifailingi. Kamwambia, okay, I had told my Wife not to engage in stupid investigation and she couldn't listen. I want to teach her a lesson. Kama Ali akamwambia, what kind of lesson? Akamwambia, I told her not to go and look for the so-called David who has been trending in the so-called True KTV, and she refused and still went on. Akamwambia, ehe boss, alikuwa anataka asifiwe because alienda akapata huyo mtoto within a day. Kamwambia, na kusikiza boss, continue. So I want us to plan something that is not gonna fail. Kamwambia, yes, I'm here boss, kindly tell me tufanye hii mambo haraka, you are wasting time na ile ingine bado iko on process. Akamwambia bado hujamaliza, akaweka emoji ya ile ya kukasirika hivi.
Eh.
Bado hujamalizana na hiyo process? Akamwambia bado, but it's almost, give me an hour, I'll update you mkubwa wangu. Akamwambia okay, so this one malizana na hiyo nikupatie hii ingine zisikuje kucollide uniambie huku umemalizana na moja.
Wa?
Yes, September 8th ikaisha, 9th September. Akaambia, hello, the work you did yesterday was good and amazing. I'll tip you today. Hiyo conversation imeishia hapo. Nimeona ehe, 11th amemwambia thank you boss, I've received something big. Ubarikiwe.
Wa?
Ehe, na tena.
Nimeshtuka.
Hey. Endelea.
Haya, Oktoba. Ilikuwa October date kidogo tu. 6th October. Yeah. What I told you on phone, kindly do it faster faster because nimemwacha kwa nyumba. Kaambia yes boss, nimetuma na but she shouldn't know. Ambia you could have gone yourself ndo ufanye kitu haraka, ikifail nitakuua wewe. Ambia consider me doing things right.
Okay. Ebu nyamazia tu hapo. Nani anasema atauana?
Amesema ikifail atakuua. Sasa bwanako ndo amesema ikifail atamuua yeye Ali.
Ataua huyo mwenye ametumwa.
Mai Ali eh.
Okay. Endelea.
Ambia usijali boss, already everything is set na hata already washafika kwa ground. Make sure they do their job well. Juu sita consider any failure and any attempt. Kamwambia boss, in 30 minutes call me, I'll be done. Na, ehe. After I guess it was about 2 hours again later ndo nikaona yeah, hii amemwangalia ilikuwa saa 6, then hapa ni saa 8. Kamwambia thank you for your work, well done. I'll tip you something and make sure what you used to kidnap him si kitu tumezoea kuenda nayo. I don't want mistakes. Kamwambia no, hiyo gari nilihire.
Hey. Hey. Haya.
Sikiza. Akamwambia no, hiyo gari nilihire, so hata ikitrackiwa itapatikana kwa yard.
Guy.
Mtoto.
Haya.
Gari yenye alitumia.
Haya.
Okay, conversations unajua ni kama wanaongea na simu then zingine wanakuja kuongea hapa.
Okay, kuna kitu nataka kuelewa. Wanaongelelea nani saa hiyo? Ni nani wanaongelelea hadi vitu zenye watatumia wasitumie vitu zenye hawajazoea? Wanaenda kukidnap nani? Kwani nimeishi na kidnapper na sijaijua?
Ila mzuri ni uzuri ya kwamba
Hebu endelea Bella.
Yes, naona it was 21st October. It was last week.
21st October. Na tuko 28. Ni last week.
29. So it is last week. Ehe. Mambia, I want to plan again. Make sure you're careful. Hao watu ni kama wako wajanja sana. Washashika huyo mwingine, wewe ukishikwa my friend, nikikupata nitakupiga risasi. Siwezi taka utoe siri zangu. Ali akamwambia ni sawa sawa, but I have the kid. I'm planning tuende south. Ni vile tu sijapata details za kuvuka border. Kindly organize me na watu wa border.
Mhm.
So hata bwanako akikuja kutandika huyu jamaa hapa wanajuana.
Anajua. Anajua.
Okay, akamwambia wewe usijali, ukifika border just make a call. Au tu ni command moja wanakufungulia. So make sure hakuna mtu anakufuata.
Kai, woi, Akimeli nipe maji. Kai.
Kamwambia hapo Namanga inakuanga ngumu.
Eh, Kai.
Namanga ni Tanzania.
Namanga ni boda ya kwenda? Namanga ni boda ya kwenda pia?
Ni gani? Eh?
Akamwambia okay, but don't go direct to the border. Kwa mkipumzika kwa every town until mfike border, msiende tu vua kama mmeenda. Akamwambia okay boss, leo I guess tutalala Voi, then tutoke tu pole pole, we don't have hurry. Bora unatufund, it is good.
Kai.
Kaambia yeah, mimi hata mkikosa chakula mniambie nitawatumia pesa, but so long as hamwendi direct, mnalala every town. Sawa, kesho mteremke town next. Hata si lazima mlale town, mnaweza lala kwa center town, mnaweza julikana because the kid is now aware of lost.
Huyu ni mtoto wako, bwanako
That is 21st.
Ah, ah, ebu.
22nd kaambia aha, boss, tumesonga kidogo but hatuna food. Can you tip us kindly? Tuendelee tukisonga, sisi hata hatuna haraka.
Hii ni simu ya nani?
Si ni simu ya bwanako?
Eh, ah, ah. Hii ni simu ya dad.
Eh, ama tumechukua the wrong phone.
Ama tumechukua simu gani?
Hey.
Bella, hebu angalia vizuri.
Hey.
Tuangalie wapi kwa gallery, tuone mapicha kama ziko zake ndio uamini.
We?
Hey.
Gallery iko wapi hata? Mimi hata sioni gallery. Ndio hii.
Ni yeye.
Oh, God.
Huyu si bwanako. Si yeye.
Okay, endelea ni endelea.
We. Okay. Sawa. Tena WhatsApp imerudi wapi jamani? Hii simu inanishinda kutumia.
God. Aki mbona ai.
Pole.
Yani. Okay. Okay. Kwa nini nini?
Simepoteza WhatsApp. Ndio. Kamwambia, hey, today I'm gonna tip you but just still remain careful. Kazi umenifanyia ni mingi sana. Kamwambia okay. Hiyo siku imeisha hivyo. Ambia boss again leo tumesonga, I'll keep on updating you. Ambia all right. Date 26. Ndio tuko?
28. Leo ni 28.
Yeah.
Leo ni juzi.
26. Ni juzi tu. Amwambia I guess by the day after kesho kutwa tutakuwa tumefika Mombasa. We stay for 2 days, one or two, then tutoke. Kaambia okay, nyi bora tu mkuwe careful. Mtoto wangu akifika salama huko will know. So unajua tu share yako ni 10%.
Mtoto wangu. Hebu rudi hapo.
Mtoto wangu akifika salama huko, you know.
Mtoto wangu akifika salama.
Si unajua tu share yako ni 10%.
Oh, wanaume wenye tunaogopa.
Kamwambia yes boss. Ambia akifika niambie, I'll book a flight the next day tumalizane na hiyo mambo.
Bwanako anauza mtoto.
Bella, nafaa kufanya nini? Okay, Mary, niambie nafaa kufanya nini?
Hiyo ni my Ali. Hebu nione kama nitapata chat zingine.
Hii simu ni yake. Eh?
Omari hawana chats.
Mtoto mwenye wanaongelelea ni okay.
Hello kaka.
Sijui ni kuota naota ama nasikia vitu zangu. You mean all this time? Eh?
Watu tunatafuta mtoto na kumbe bwanako ndiye ako na mtoto.
Hapana, hapana. Yeah, God no.
Si ndio hiyo wanaongea na mwenye ako na mtoto.
Hey, no, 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 no.
Which means anapiga ule jamaa hapa bure, kumbe anajua ni nini chenye anafanya.
God, after kunihangaisha hivyo, God. Yaani after amenihangaisha hivyo vyote. Hebu nione hiyo mayali. Profile picture yake. Hii. Simjui, sijaimuona huyu.
Ai, bado kuna hapa sawa, good night babe, ni namba iko saved. Ambaye he. Nsionge wewe nini? Wewe tu be my love. Una bibi? No.
Haya.
Miriam. Mambo ni mengi.
Haya.
Na mbona umeshindwa kunizungusha hivyo? Si leo ndio ilikuwa off day yako. Yes, but didn't make it. Haya, sawa basi. Tuta meet saa ngapi? Just come. Okay, hiyo ni mapenzi ingine. Okay, ni namba haijaseviwa so umeona.
Wanapendana huko.
Amesema ana bibi. So
Ndio mkono juu
Mary,
we, hebu ni nini hizo ni nini?
wewe unasikia story yenye iko juu hapa wewe?
Wacha nizipige ma screenshot asikuje kukataa. Unajua kukuwa na evidence kwa mkono ni kitu ya maana.
Wewe unasikia story yenye iko hapa wewe?
Hiyo yako nayo ni kali.
Eh? Wewe umesikia ni story gani iko sahi?
Lakini hivyo ndio Devi alishinda kuzungushwa na watu tu kwao. Usijali mama, tutapata mtoto.
Ni nini ina happen?
Lakini hafai kutuzungusha hivyo akijua yeye ndiye ako na mtoto.
Ni nini? Hapana, nauliza ni nini hiyo anaweza kuwa kabisa na mtoto wake mwenyewe kujizalia.
They don't care.
Mtoto wake. Alafu tena mimi ananiingilia, ananiambia mimi nilikula mtoto. So amekuwa akijua all along kwenye mtoto wako. Amekuwa akijua all along vile amefanya. Kwa sababu huyu mtu mnasema Timai ali huyu. So umesikia hadi anamwambia hata mkienda msilale sijui kwa hey, ama mimi ndio nimesikia zangu, si muniambie. Mimi ndio nimesikia, mimi ndio nimekuwa wazimu ama.
Mabwana wenye tunaoleka kwao. Wa. Miriam.
Yaani mimi mtoto wangu.